Msemaji wa klabu ya Yanga Ali Kamwe kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram ameandika kwamba nimegundua bila Yanga kucheza hakuna trends ya mpira Bongo. Vipindi vya redio na online media zinakosa nguvu na mvuto kwa wasikilizaji na watazamaji. Bila Yanga kucheza, kuna peji za baadhi ya wachambuzi hapa Instagram zingeshauzwa kwa mabosi wauza dawa za kuongeza kalio. Sasa niko hapa kuwaambia kilio chenu kimesikika, na kesho saa 12:30 jioni, yani siku ya Jumamosi ya tarehe 4 ya mwezi wa 4 mwaka 2026 pale KMC, klabu pendwa na yenye mvuto zaidi Afrika Mashariki na Kati inacheza. Kesho tutatoa burudani na mijadala mengi ya kuongeza mkiwa mnakula ubwabwa wa Pasaka. Online media pia mje mtahoji mashabiki wanaojua boli na wenye akili kubwa. Kwa kifupi mtaenjoy na nchi itachangamka. Mambo ya Arena yatafungwa rasmi kesho. Akaweka emoji za kucheka pamoja na mikono. Wananchi tufike kwa wingi KMC kesho, tuwashe moto upya. Hapa nazungumzia mechi yao kati yao pamoja na Prisons, mchezo ambao utachezwa tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2026 majira ya saa 12:30 jioni katika uwanja wa KMC Complex Mwenge katika jiji la Dar es Salaam. Sasa hicho amekisema Ali Kamwe akimaanisha kwamba timu nyingine zote zinaunga tela, yani zikicheza kama hazijacheza, zikiwa hazijacheza ni kama hazijacheza tena. Kwa hivyo hazizungumzwi kama ambavyo Yanga imekuwa ikizungumzwa, aidha kwa kudraw, aidha kwa matokeo yoyote yale. Kwa hiyo akawa amewapiga dongo hata wachambuzi kwamba peji zao zimelala kwa sababu Yanga haijacheza. Kwa hivyo wachambuzi wanategemea Yanga icheze ndio wapate cha kuandika. Lakini pia akawapiga dongo mpaka watu wa redioni huko, watangazaji, waandishi wa habari kwamba wanakosa story, wanajitafuta pale ambapo Yanga inapokuwa haijacheza. Binafsi una mtazamo gani katika hiki ambacho amekiandika Ali Kamwe? Tupe comment yako hapo chini tuisome na sisi tuelewe ni nini ambacho wewe unakifikiria katika kichwa chako, au vipi?